Huwa ile siku namuuliza, jamani yuko wapi huyu mtu, mbona sijawahi kumuona? Sasa ikatokea fursa moja, tulikuwa kwenye mgahawa na akaja. Sasa ikawa ile passion ya kwamba sijui nimfuate au sijui niache.
Yes.
Sasa ikawa najifikiria kila muda, lakini nikasema why not, ngoja nimfuate. Nikaenda nikamsalimia, nikamwambia mimi natamani kuwa hivi na hivi na hivi. Napenda unachokifanya na unaniinspire sana. Akaniambia, kweli unapenda unachokifanya? Nikamjibu ndio. Akaniambia hapo hapo simama ulipo, mbele ule umati mzima wa mgahawa pale, nitangazie hapo hapo ulipo, mbele ya watu wote. Ndio mara yangu ya kwanza. Akaniambia hapo hapo ulipo simama.
Yake mabibi na mabwana, tunayemleta kwenu kwa siku ya leo si mwingine ni
Izzati Shamim.
karibu sana.
Asante sana.
Wiki iliyopita tulikuwa na yule binti hapa anaitwa nani?
Ndio. Ndio.
Yule anayependa kusoma Taifa ya Habari.
Anapenda kusoma taarifa habari.
Alivyomaliza tu nikaambiwa haya, kuanzia leo kazi huna.
Ndio. Ndio.
Yeye atakuja. Tukamwambia amalize masomo.
Sema ndo tukakupambania.
Amalize masomo.
Kuna watu wao wanasema tunakupambania.
Mkanipambania. Na huyu aliyepo leo, ninachoshukuru Mungu, anapenda michezo.
Ukarudi kazini.
Kwa hiyo ni wewe kazi huna.
Ah, okay.
Tukimaliza naye tu kazi huna.
Ndio. Ah, uzuri mimi nitabaki kuwa producer. Yaani bado kuna sehemu tajishikiza.
Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku hii ya leo.
Asante sana. Nashukuru sana mimi pia.
Kwa kuwa sisi siku zote tunapenda kuonyesha kipaji cha mtoto ambaye tunakuwa naye. Kwa kuwa kipaji chako kukielezea ni vigumu, naomba ujitambulishe mwenyewe, alafu practice kidogo ili wajue huyu ni nani. Karibu, kamera yako hii hapa.
Asante sana. Naitwa Shamim na ni mwanahabari chipukizi na naendelea kusoma bado kwenye masuala ya michezo. Watu wananifahamu kama Izzat Shamim na nimeanza sio muda sana, na ni takriban miezi miwili, na followers wengi ambao wananifanya niendelee kupambana. Comments nyingi za chuki, za furaha ambazo zinaendelea kunipa motisha, nami nitaweza na tuendelee kupambana.
Wow, nimependa kuendelea kupambana ya mwisho.
Na uzuri ameelewa kwa sababu mitandaoni kuna comment za chuki na za furaha.
Kweli. Na ndio maana kuna muda mwingine tunatamani sana peji za watoto zimutiwe tu, watu wasikome, kwa sababu Watanzania huwa hawaelewi, sijui kwa nini.
Ndio. Ah, okay. Ah, comments. Sasa Messi ukisema uzimute, sawa, sawa, sawa.
Hautapata zote za kusifia na za kuponda.
Ukimute atakutana nao mtaani. Yaani mtu anaweza akashusha hata kioo akamwambia, "Wewe," akatoa comment ambayo haieleweki.
Lakini tupunguze.
Sometimes hata hizo negative zinaweza kumjenga mtu.
Lakini kwa mtoto zinamharibu.
Ah, okay.
Ila wewe umeshazoea.
Tunaendelea kupambana nazo.
Kwa kuwa jana wamecheza Simba pamoja na Yanga, na kwa kuwa yeye anapenda upande wa michezo, basi tumpe nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Tumpate nani? Tumpate msemaji kivuli au tupate kocha kivuli ambaye amuulize maswali?
Ufanye interview. Na utuambie tu nani atakuwa kocha wa timu gani.
Tupate nani? Mimi Yanga.
Ufanye interview. Uliangalia mchezo gani kwanza?
Yote miwili.
Yote miwili. Ah, kumbe nao ulipata fursa ya kukaa sehemu ambayo ilikuwa.
Naomba wewe uwe msemaji wa Simba, mimi niwe msemaji wa Yanga.
Ah, msemaji wa Yanga. Ah, okay. Semaji la Kafu. Semaji la nini?
Mimi Yanga, wewe Simba.
Si ndio nishasema mimi semaji la Kafu. Wewe semaji la wapi?
Haya. Tupe kazi, twende kazi. Atakuwa kivuli lakini.
Ah, ndo yeye anaongoza interview.
Tuongoze interview. Huyu ni msemaji kivuli.
Mimi niulize maswali ya Simba.
Mimi shabiki wa Yanga. Na mimi naona kabisa nina furaha maana tumeshinda sana. Karibu. Na introduce kabisa hiyo segment yako.
Asante sana.
Yani segment introduce, utufanyie interview.
Upo na sisi mashabiki hapa. Karibu sana.
Haya, sawa. Mambo vipi? Izzat Shamim ya series. Na leo kwenye Off the Pitch nipo na semaji la CAF. Atuelezee mawili matatu kuhusu mechi ya jana. Mambo vipi?
Salama sana.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri sana kama unavyotuona. Tumemaliza mchezo wetu salama kwenye uwanja wa ugenini, ndo tunarejea hivi.
Pressure ikoje kuona 2-2 ugenini?
Kimsingi pressure sio kubwa, lakini hatuwadharau hao wenzetu, wanakuja hapa nyumbani, na kama unavyojua sisi tunavyokuwa uwanja wa nyumbani huwa hatoki mtu. Kule tulikuwa na wakati mzuri, ndio hivyo hatukuweza kutumia nafasi, lakini mchezo tuliutawala, walikuwa kwao, lakini tuliweza kufanya vizuri. Na tunavyokuja huku tayari kocha ameona makosa mawili matatu ya kiufundi, tunayafanyia kazi. Tunawaambia mashabiki wa Simba wasikate tamaa, wajitokeze kushabikia timu yao. Ushindi ni wa kwetu tunapokuwa hapa nyumbani.
Unamwambia nini kocha kwa vile kipindi cha kwanza tumeona kama Simba ilikuwa inayumba na kidogo kipindi cha pili tukaiona ile Simba ambayo watu wengi wakiiongelea?
Sisi tuna imani na kocha wetu, Lakini kitu ambacho tunaweza tukasema aliona game plan ya mwanzo, ya dakika 45 za kwanza haikwenda sawa, lakini alivyofanya mabadiliko uliona game ilitawala pale, wanaingia kina Miquissone na aingia Baleke, tukatawala game, Ngoma wakawa wanacheza vizuri, game tukaitawala, wakina Chama wakafanya kama walivyoelekezwa. Tunajua wanavyokuja huku na wao walikuwa wanajua watashinda kule kwao. Sasa wamepoteza, wanavyokuja huku sisi hatuna kupoteza wala draw, tunashinda hapa nyumbani zaidi ya goli 3.
Acheni kujitetea, acheni kujitetea, acheni kujitetea. Si mlicheza nao wenyewe kwa Mkapa?
Jamani, jamani, presenter, mahaba yamemzidia.
Mbona mmeenda kutia aibu kule? Hii ni Yanga, hii ni Yanga, sisi ndo Yanga.
Nitetee, Idhat Shamim mtetee.
Hawezi kukutetea.
Mbona mahaba yamemzidia huyu?
Hawezi kukutetea. Wanajitetea hawa, hawana kitu mtangazaji. Hawana kitu kabisa hawa. Walicheza nao wakapimana, lakini bado wameenda kuangukia pua kule.
Messi, Messi. Messi nataka kuchukua kazi ya Ally Kamwe.
Na kule ugenini, ugenini kule ona walivyokimbizwa.
Messi, tulikuwa wewe sio Ally Kamwe, nataka kuchukua kazi yake.
Ndugu mtangazaji, wanajitetea, hawana kitu ndugu mtangazaji.
Ndio.
Sasa turudi kwako shabiki wa Yanga. Tumeona ile super sub ya Kennedy. Mnaiongelea vipi au mnataka kumpongeza vipi kocha wenu ya kwamba imeongelewa sana pale pale alipoingia tu Kennedy tumeona goli likiingia?
Umeona? Kocha wetu anajua ni nini mashabiki tunataka. Kocha wetu anajua licha ya kushinda lazima atupe raha mashabiki wa Yanga. Kwenye nchi hii hakuna mashabiki walio na raha kama sisi mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tunampenda sana kocha wetu na tunawahakikishia kwamba tutaendelea kukusanya makombe zaidi na zaidi tukiwa na kocha wetu huyu mtangazaji.
Asante sana.
Unasemaje? Kazi huna. Tumefurahi sana, tumefurahi kwa interview ambayo umetuongozea hapa.
Ndio.
Nashukuru sana.
Tuambie sasa kwa ufupi, mtoto anayekutazama nyumbani pamoja na mzazi, wewe kwa upande wako ndoto yako ilianzaje? Ulijuaje kwamba mimi natamani sana kuwepo kwenye eneo hili la utangazaji, lakini ni kwa nini ukaamua kuchagua upande wa
Michezo.
Michezo.
michezo?
Okay. Kwa upande wangu naweza nikasema ni watu ambao walishawahi kuniinspire. Na kwa nini michezo? Ni kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na hata shule huwa nacheza mpira. Kwa hiyo haya matukio madogo madogo huwa nikiyajoin pamoja huwa yani nasikia furaha jinsi nikifanya michezo, nikiangalia michezo, ndio kitu ambacho kinanipa furaha. Na kwa nini kwenye wanahabari? Ni watu ambao walishawahi kuniinspire, haswa Amina Ali, nikiwa nikimwangalia I wanna be like her. Yani hiyo ndo passion ambayo nilikuwa nayo. Na upande wa michezo ni wengi, kina Ambangile, James Turpa Turpa, ni wengi sana ambao wanani inspire. So why not?
Okay. Oh.
Wewe unapenda michezo? Wewe kama wewe?
Yes.
Mchezo gani unaupenda zaidi?
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu. Na utuambie sasa hapo, kwa sababu umesema unacheza mpira wa miguu. Unacheza nafasi gani?
Midfield.
Midfield. Na okay, unatumia mguu gani katika kucheza?
Wa kulia.
Wa kulia. Na nani anakuinspire kwenye upande wa eneo la midfield?
Aisee, ni wengi.
Watatu wa kubwa. Ndio. Au wako wengi kiasi kwamba unashindwa nani awe wa kwanza nani?
Nianze na nani? Yay. Kwa kweli changamoto.
Ndio. Ndio.
Ukafanyaje sasa, ikawaje hadi ukaanza kupata nafasi? Kwa sababu kuwa na ndoto ni jambo moja, lakini kupata nafasi ya kuonyesha kile unachokifanya, na sasa hivi unafanya vizuri sana, tunakuona huko mitandaoni, na baadaye utabidi tutajie tusubscribe wapi na tukufollow wapi. Ilikuwaje wewe ukafanikiwa kupata nafasi na kwa mara ya kwanza unaonyesha kipaji chako hadi ukaaminiwa?
Kuna mjomba wangu mmoja alishawahi kuniambia kwamba Amina Ali ni family friend, lakini wa mbali. Kila siku huwa kila siku namuuliza, jamani yuko wapi huyu mtu, mbona sijawahi kumuona? Sasa ikatokea fursa moja, tulikuwa kwenye mgahawa na akaja. Sasa ikawa ile passion ya kwamba sijui nimfuate au sijui niache.
Yes.
Sasa ikawa najifikiria kila muda, lakini nikasema why not, ngoja nimfuate. Nikaenda nikamsalimia, nikamwambia mimi natamani kuwa hivi na hivi na hivi. Napenda unachokifanya na unaniinspire sana. Akaniambia, kweli unapenda unachokifanya? Nikamjibu ndio. Akaniambia hapo hapo simama ulipo, mbele ya ule umati mzima wa mgahawa pale, nitangazie hapo hapo ulipo, mbele ya watu wote. Ndio mara yangu ya kwanza. Akaniambia hapo hapo ulipo simama. Na naweza nikasema ni siku ambayo ni ya bahati kwangu, na siku yangu ya kwanza kufanya hichi kitu naita ni siku ya miujiza, kwa sababu ilikuwa ni miujiza ya Mungu, kwa sababu tulipata bahati ya kukutana na Hashim na Nifa.
Okay.
Mimi na Ali akaniambia kwa nini usianze na Hashim Ibwe? Imagine, not prepared, chochote, ndo siku yangu mara ya kwanza. Tukafanya interview ya kwanza, ndo tukafanya take ya kwanza. Nifa aliposikia tu sauti yangu akaniambia huyu mtoto akimaliza interview naomba nirusheni hiyo video.
I was surprised kwa sababu ni kitu kikubwa. And then tukaipost, tukaona followers ni wengi, yani watu wanaanza kuengage. Mara nakaa kidogo naona Nanifa naye kapost, mimi nakapost, Hashim kapost, yani it was something, ni miujiza ya Mungu. Yes.
Okay, vizuri sana. Na utuambie sasa hivi uko darasa la ngapi na una miaka mingapi?
Na miaka 13 na niko form 2.
Ah, uko form 2. Hongera sana.
Na sasa idea ya Off the Pitch ikawaje sasa ikapick hivi Off the
Asante sana.
Yeah.
Pitch alafu imepick?
Off the Pitch, naweza nikasema ni something kidogo unique na something not very serious. Kumuuliza mtu maswali kila siku ya mpira au tension, unakuwa kama unampa tension fulani ya kwamba huyu hata akiniomba interview hapa ni kuniattack. Kwa wachezaji ni kitu kigumu. So tumeona kwa nini tusije na idea different ya kwamba tunawatuliza, tunawapa maswali ya maisha yao binafsi au just off the pitch, maisha ambayo, maswali ambayo sio ndani ya kiwanja na mengine ambayo ndani ya kiwanja lakini sio mengi, something like that.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeweka utaratibu gani katika maisha yako? Kwa sababu si ulikuwa ukisoma muda huo na kucheza mpira tu, sasa hivi pia unabidi ushughulike na off the pitch, uwaze na wachezaji wana maisha gani nje ya uwanja na vitu kama hivyo, ufuatilie wachezaji pengine takriban wote, kwa sababu hujui utakutana nani na utapaswa kumuuliza nini.
Naweza nikasema just kumanage time yako, kupanga ratiba yako vizuri, kusoma, kufanya kazi. Mtu anaweza kujifikiria ni kitu kigumu sana, lakini naamini kwamba passion yako ikiwepo. Mimi napenda kusoma na sitaki kuacha shule. Ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, huyu kweli atatoboa? Anasoma huku anafanya mambo hayo. Napenda shule, napenda kusoma na siwezi kuacha kusoma just because of this. Hapana. So nafanya yote mawili.
Okay, lakini miaka 13 na kufanya interview na kukutana na watu wakubwa, kwa sababu naona unakutana na watu wakubwa kweli kweli, unafanya nao mahojiano, inakuwa inaleta changamoto pengine kuogopa watu, yani na ukubwa wao na umaarufu wao na kazi wanazozifanya na mafanikio yao walionayo.
Ni kweli uoga ni upo nervousness ipo ya kwamba kuto kuogopa mtu unayemfanyia interview lazima iwepo kwangu mimi, but meneja yangu lazima aniambie kabla hujafika popote, just take a deep breath, calm down.
Ndio. Ndio.
Yule ni mtu kama wewe ulivyo, so simba hawezi kukung'ata. Just take a deep breath, pumua, it's all right.
Okay.
Wow.
Hicho ndio kitu kinachonisaidia kila siku.
Hongera sana. Na mimi naona kingine kinachomsaidia ni kuongea haraka haraka. Tunapomalizia, una kitu gani cha kumwambia binti aliyepo nyumbani anayekutazama kwa sasa hivi, ambaye naye kuna kitu anatamani kufanya, na yeye labda kuna muda anaogopa, anatamani kuwa mfanyabiashara, wanaenda sokoni, anatamani kumuuliza yule mfanyabiashara umewezaje, kama ambavyo wewe ulifanikiwa kukutana na Minali.
Ana kipaji chake huko.
Una lipi la kumwambia aliyepo nyumbani?
Kitu cha kwanza ningeweza kusema kwamba tujiamini na tunaweza, na ningependa kuchukua fursa hii kuambia wazazi wote ambao wapo nyumbani wana watoto wao wa kike wa kiume kuamini vipaji vya watoto wao, kwa sababu ni ngumu sana kwa mzazi just kumwachia mtoto kufanya kitu chake anachokitaka. Lakini ningependa kuchukua fursa hii kuwashika sana wazazi na kuwaomba sana kuinua vipaji, kwa sababu watoto sisi ni wadogo, na naamini kwamba ukimwanzisha mtoto wako kwenye umri mdogo sana ndio kitu ambacho kitamjenga. Kuanzisha kipaji katika umri mdogo, vile kadri anavyoendelea kukua ndio kipaji nacho kinakuwa. Kwa upande wangu nahisi hivyo.
Wow.
Kitu kingine ni kwamba sio imekuwa ni tuna ile formation ya kwamba huyu anasoma aache kusoma just afanye kitu fulani. Kusoma tunaweza ndio, na tunaendelea kusoma na tunaendelea kufanya kile tunachokipenda. Just because tunasoma ndio mtu asifanye kitu anachokipenda. Na just because ni mtoto wa kike labda atatoka kwenye maadili yake. Sio kwamba ni kitu cha kutoka kwenye maadili yako au chochote. Tunaweza kufanya vitu vyote kwa mpigo na tukatoboa.
Asante. Na utuambie kabla hatujamaliza, nisipouliza hili swali nitakufa haki ya nani.
Kwa kweli hapo kwenye kutoboa ndo nimepapenda.
Utuambie, unajua sisi huwa muda mwingine tunakuwa tuko kama wasanii. Kuna msanii akitoa wimbo Pengine kuja kupata wimbo kama ule itamchukua muda. Na kuna interview unaweza ukafanya wewe mwenyewe unarudi tu kuangalia, yani
Kuja kufanya interview kama hii.
Sana.
unajifurahia.
Sana.
Yaani unamwangalia huyo aliyefanya interview unamfurahia. Ni interview gani ambayo, kwa sababu umeshafanya interview na watu wengi, ni interview gani ambayo wewe
The best.
Asa.
ukirudi kuiangalia
Au nataka kutaja mbili nini?
tutajie ambayo ukirudi si kwa ubaya, kwa sababu pengine zote unazipenda, lakini interview gani yani ukirudi kuiangalia inakushawishi kwamba hata ukikutana na comment mbaya ile unasema kwa msingi wa interview napaswa kufika mbali zaidi ukiangalia ile.
Huu ni uchonganishi.
No, zote nyingi zote
Umeona mimi nimesema taje
Huu ni
unazipenda.
mbili.
uchonganishi.
Zote nyingi unazipenda.
Wewe hutujui wanazengo.
Tuambie tu najua hata msanii ukimuuliza nyimbo zake anaweza kataja moja ambayo yeye mwenyewe ina.
Basi acha nitaje mbili.
Haya, taja mbili.
Haya, naweza nikasema ya Chama na ya Engineer Hersi.
Ndio?
Umeona? Umeelewa sasa?
Abu, nilijua
Hiyo ni strategic.
nani timu gani? Unashabikia timu gani?
Mimi ni mwanahabari na sina timu.
Ndio. Naona ila ukija ukateuliwa kuwa msemaji wa timu.
Kivumbi.
Azam TV, burudani kwa wote.